Na hii ni umekuwa ni utaratibu wa kuweza kumtambua yule mtu ambaye kwanza zingatia, kinachozingatiwa hapa sio pesa. Kwa sababu kama ni pesa kila mtu angekuja akachukua fomu basi ingekuwa inatosha, lakini hii anaangalia, je, huyu ni mwanachama Chama cha Mapinduzi? Basi kama ni mwanachama basi kuna taratibu ambazo zinafanyika za kumtambua, na baada ya kutambuliwa basi atapewa fomu. Baada ya kupewa fomu tayari ataenda kutafuta wadhamini mbeleni, na akirudi basi akikidhi vigezo anachosubiria.
Zote zimefanyia kazi. Asante sana.
Na huko kidogo.
Na mtazamaji wa Channel 10 na msikilizaji wa Magic FM, kitendo cha kupewa fomu ama cha kukabidhiwa fomu kimeshamaliza, na anasalimiana na katibu ama wanazungumza machache na kimpa taratibu ambazo zinafanyika hapa. Sasa anamwambia
Madhumuni yangu makubwa, kama nitapata ridhaa ya Chama cha Mapinduzi kunipendekeza kugombea, ni kuwaunganisha wananchi wote wa Zanzibar na Watanzania kwa ujumla katika shughuli za maendeleo, shughuli za kijamii na shughuli nyinginezo zote. Nitajitahidi kwa kadri Mungu ataniwezesha, chama changu kitanisaidia, ili niweze kusimamia haki za watu wote bila kubagua dini, bila kubagua rangi, bila kubagua itikadi ya kisiasa, wala mtu anatoka wapi. Watu wote kwangu mimi nitakuwa ni sawa, na nitaheshimu wote, na nitashirikia, nitakaribisha miradi ya maendeleo na nitaienzi yote miradi yote ya serikali imeanzishwa tangu mapinduzi ya 1964 mpaka leo. Kwa hivyo sitabagua wala sitadharau kitu, nitaendeleza kama kawaida yangu.